Kamati hizi ndio zilitengeneza mazingira ya Chama cha Mapinduzi. Hizi mbawa zote zilihangaika, hasa upande wa kina mama, mmehangaika sana kwenye shughuli ya uchaguzi huu, hamkulala usingizi, hamkulala usingizi. Mmeweka mshikamano mkubwa sana mpaka mkahakikisha Chama cha Mapinduzi kimepata ushindi.
Kimsingi baraza letu leo la Umoja wa Kina Mama mkoa wa Katavi tulikuwa tunajadili mpango kazi, na mpango kazi huu tumeujadili mapema ili tuweze kutekeleza. Lakini sambamba na hilo, tunataka sana kupambana na vita dhidi ya madawa kulevya kwa watoto wetu, mimba za utotoni na utoro mashuleni kwa mkoa wetu wa Katavi, kwa sababu kama mnavyofahamu mkoa wetu wa Katavi unaongoza kwa mimba za utotoni na utoro mashuleni. Hivyo kama UWT, kama kina mama, tunahitaji sana kupambana na madawa kulevya, mimba za utotoni na utoro mashuleni. Zaidi ya zaidi tunataka tupambane na wazazi, tuende tukatoe elimu kwa wazazi wanaopokea mahari kabla watoto kukua, wazazi wanaofanya watoto wao wafanye biashara badala ya kwenda shule. Hiyo ni mikakati yetu UWT kwa mwaka 2022. Na vipaumbele ambavyo tumeviweka sisi ni katika kuongeza wanachama, ni kipaumbele cha kwanza. Kipengele cha pili ni kuwaelimisha viongozi wa ngazi za matawi, shina, kata, wilaya na mkoa, ili wajue wajibu wao katika kutekeleza swala zima la UWT kwa jamii.
Kwa jina naitwa Asha Juma Kitandala, ni katibu wa Umoja wa Wanawake wa mkoa huu wa Katavi. Leo tumekuwa na baraza la kikatiba ambapo ni kawaida kila baada ya uchaguzi, mwanzo wa mwaka tunakuwa na baraza. Ni jinsi gani tulifanya uchaguzi, ni jinsi gani tulifanikiwa na jinsi gani tulipata changamoto mbalimbali. Hivyo basi kwa siku ya leo tunaendelea na tathmini, wapi tumefanya vizuri, wapi tumefanya vibaya.